Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.
Kabila la Mursi ni moja kabila lililopo huko kusini mwa Ethiopia, ambayo mila na tamaduni zao zinaweza kukustaajabisha zaidi. Leo hii nakuletea mambo 10 usiyoyajua kuhusu kabila la Mursi. Mimi naitwa Ananias Edgar. Jambo la kwanza ni kabila lenye idadi ya watu chini ya 10,000. Kabila la Mursi linakadiriwa kuwa na watu zaidi ya 7,000 na wasiofika 10,000, na hivyo kufanya miongoni mwa makabila yenye idadi ndogo zaidi ya watu duniani. Wengi wao wanaishi katika hifadhi ya wanyama ya Omo karibu na mto Omo, maeneo ambayo yamejitenga sana na miji. Namba 2, huvaa visahani kwenye lipsi zao. Mtindo huu hufanywa zaidi na wanawake. Lengo kubwa ni kuonyesha hadhi ya mwanamke na kujitambulisha kama ameolewa au hajaolewa. Inaelezwa kuwa kwa msichana mdogo asiyeolewa atatobolewa kwenye lipsi za mdomoni na kisha kuwekewa kipande cha mbao mpaka kufikia umri wa miaka 15 hadi 6. Ndipo atakuwa anawekewa kisahani maalum kutambulisha hadhi yake au kama hajaolewa. Kwa mwanamke asiyeolewa, inadaiwa kuwa kadri ya kisahani kitakavyokuwa kikubwa mdomoni, ndiyo kiwango cha mahari kinaongezeka endapo ataolewa. Namba 3, imani zao ni za kimila zaidi. Wana watu wao maalum waitwao Komoru, ambao ndio kama wachungaji wao wanawasiliana na mizimu yao iitwayo Tumwi, kipindi ambacho wanahitaji jua au mvua, lakini pia kupambana na janga la wadudu waharibifu wa mazao yao na hata kujikinga na magonjwa na maadui toka kwa jamii zingine. Namba 4, makazi yao ni ya kwenye vibanda. Kabila la Mursi huishi kifamilia katika vibanda viitwavyo Doris, na huwa vinajipanga kwa mpangilio maalum kutokana na hadhi ya wanaukoo. Namba 5, wanaume hufanya sherehe kwa kupigana. Wanaume wasiooa hufanya sherehe maalum iitwayo Donga, ambayo hupigana kwa kutumia fimbo zifahamikazo kama miranga kwa Wasukuma. Unaambiwa hupigana na mapigano huwa makali, si mchezo, mpaka mmoja avunjike au ateguke mfupa au hapate jeraha lingine lolote atakalotoka damu nyingi kuashiria kushindwa kwake, ndipo vita huacha. Inaelezwa njia hiyo ni katika kuwavutia wanawake wanaotaka kuwaoa kwa kuonyesha ukakamavu wao. Hapa laiti ningekuwa mimi, nisingepigwa see, ningewanyosha wote kabisa. Namba 6, umri hauzingatiwi kwa wanandoa. Swala la umri katika kabila hili halizingatiwi zaidi kwa wanandoa. Kwa mfano, mzee mama wa miaka 60 akiolewa na jamaa wa miaka 20, wote wanatambulika kuwa wana umri sawa. No kuitana kibenteni. Na wazee ndio walinzi wa jamii nzima, wenye mamlaka ya kuonya na kuadhibu yeyote atakayekwenda kinyume na mila na tamaduni zao. Namba 7, wanaoana ndani ya koo zao. Kabila la Mursi lina koo takriban 18 ambalo huishi katika bonde la hifadhi ya Omo, na inadaiwa kuwa ni mwiko koo moja kwenda kuoa ukoo mwingine, kwa sababu kila koo ina sheria na aina yake ya uvaaji. Namba 8, wanategemea ufugaji wa ng'ombe na kilimo cha baadhi ya mazao. Kabila la Mursi mara nyingi hutegemea zaidi mifugo kama vyanzo vya vyakula vyao. Hula nyama na maziwa kutoka katika mifugo hiyo, lakini pia hujishughulisha na kilimo cha mahindi, mbaazi na maharage, ili hali wakati mwingine hukumbwa na janga la ukame inayoathiri mifugo na mazao yao. Namba 9, mahari zao huwa ni ng'ombe. Ili mwanaume wa Maasai aweze kuoa, sharti familia yake itoe ng'ombe mpaka 38 ili aweze kukabidhiwa mkewe tayari kwa kutengeneza familia yake. Namba 10 na mwisho, matibabu yao ni ya kimila zaidi. Mara nyingi wanawategemea watu wao wanaofanya ibada na miungu yao waitwao Komoro, kama nilivyotangulia kuwaelezea hapo awali, au waganga wao wa jadi waitwao Nana, kuwatibu wagonjwa kwa njia ya jadi. Au wakati mwingine mganga wa jadi wa kike hutumia njia ya kusugua mikono yake na ya mgonjwa ili kuuondoa ugonjwa. Na wakati mwingine mgonjwa anaweza kusuguliwa kwa kutumia udongo au kahawa ikiwa kama njia ya kuufukuza ugonjwa wake. Imeandaliwa kwa msaada mtandao. Mwandaji na msomaji ni mimi Ananias Edgar, Global TV. Sport Extra, gazeti lako kitani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.